Finish. Let me you spoke.
Sababu We have to get a
Okay, one person at a time.
Hebu dakika moja tu Anthony, dakika moja tu hebu malizia, hebu malizia.
One person. Wacha malize, wacha malize.
Unajua wahenga walisema the reason why we have two ears and one mouth is to listen more and talk less. I gave you your time, nisikize. Na yeye hata hajui.
So why would the government allow that to happen? Kwa nini?
Yeye mwenyewe pia hajui. Na wengi katika serikali hajui.
No, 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 no. That is very inaccurate.
There is a very big agenda, very big agenda, and it's a global agenda. Na Kenya hii, kwa sababu sisi tuliamua kwenda njia ya the West, sisi ndio prototype inatumika na the West kwa ile agenda ambayo inaitwa the New World Order. Information ambayo naongea ni information iko hapa nje. Wanaonisikiza, ingieni kwenye mitandao msome. Wakenya hawasomi. Wakenya hawasomi, ndio maana tunapelekwa direction fulani ambaye sisi wenyewe hatuelewi.
Unamaanisha nini?
So mbolea
Yes.
Inahusiana vipi na New World Order?
feki, mbegu feki inahusiana namna gani na the New World Order?
Yes. Inahusiana namna gani? Very good. Kuna agenda kubwa sana ambayo inaitwa Agenda 2030 na ni agenda ambayo ilianza kupangwa kitambo sana. That charter was created on the 13th of February 1946 and that is the UN Charter, and the main objective is to demolish all sovereignties and create a one world government. Information hii nasema si yangu, ni information ambayo iko kila mahali, Wakenya waende wasome. And for them to be able to do that, iko na stages. Number one, their main objective is to create a one world government with one president, one army, one judicial service, one currency. Yani yote sasa tuwe na rais moja and destroy all these democracies. Na ndio maana unaona kuna mvutano kati ya the West na East. East walipoelewa hiyo kipindi, wakakuja wakaanza kutengeneza yao inaitwa BRICS. Na unajua leo hii tukiongea hapa, more than 49 countries out of 55 in Africa have signed contracts to work with the East. Wametoroka mzungu sababu ya hii agenda. Now, how do they do that? First, you start with the agenda of controlling population. Inaitwa depopulation. That one was accelerated in 1992. Na kabla 1992, they created now the spearheader of this agenda ambayo ni organization inaitwa the World Economic Forum. Inaongozwa na mwanasayansi economist moja anaitwa Klaus Schwab, Mjerumani. Information hii iko, mwende msome. Mwache kuangalia vitu hivi. Hizi solution, Ruto ametekwa nyara, hawezi wasaidia. Sikiza sasa. Wakisha take, inaanza na agenda ya depopulation. How do you control people? Control the numbers and control the food. In 1992, 166 countries signed and agreed to the agreement that the biggest challenge the world has is population. 166.
All right.
So how do we control the population? Number one and easiest way is by controlling food. Controlling what? Food. And the easiest way to start the control of food is come up with what we call the climate agenda. Nimesikia hapo ukisema serikali imesema itaongeza pesa katika idara ya nini? Ya weather focus.
Ya weather focus pale vile.
Weather focusing. You and I know that the climate agenda in Africa is spearheaded here in Kenya. Lakini agenda yake ni tofauti. There is what, again, tukitoka hapo ikakuja ile inaitwa pandemic agreements. Yote is all about control. Ukiangalia Kenya hii, na haijaanza na Rais William Ruto, nimekueleza. Hizi policies zilianza kuwa formulated wakati wa Uhuru Kenyatta. Unakumbuka Kiunjuri alipokuwa minister, ndio walikuja na ile what you call the fortified strategy document.
Huu bwana kidogo kidogo anakatana na
Yes. No, haelewi, namfunza, haelewi, na haezi elewa.
Anthony ambaye yeye ni researcher na communication katika
Si unamuona
No, no.
UDA, anakatana nayo yote ambayo unazungumza kwa hivi sasa.
Yes.
Ushaona?
You see,
Na ndio niko naelekea hapo. So the best way to control the population is first by controlling the food. For the last 10 years, ukiangalia policies mingi ya nchi hii yetu imekuwa inalenga agriculture. Leo hii it is even impossible for someone to do farming in this country. I'll tell you, in last season, I'm a farmer, I'm speaking from a farmer's point of view. And ndio ukiona yani naamka saa 10 nikuje niongee, ni kwa sababu nafika mahali enough is enough. Wajua maisha hii. Kuna mwanasayansi alisema the richest place in the world is the grave, because in the grave lies ideas that were never brought to action. Lies knowledge that was never utilized. Mimi kama Mbogo nilisema Nikiwa na uwezo wa kuunderstand mambo, sitainyamazia niende, because at the end of the day we will all die. But what will we leave our children with? Tunawaacha jela. Wazazi wetu, babu zetu walimwaga damu, hivyo ndo tunaambiwa, tupate independence. Lakini leo sisi tumekaa starehe, ni kusikiza kupiga kinanda, alafu watoto wetu wao tunawaachia shida. Every day ukisoma gazeti for the last 10 years vile tunaendelea. Na mimi niko hapa nakwambia simlaumu Rais Ruto, sababu Rais Ruto mwenyewe ametuambia mara mingi ametekwa, his hands are what? Tied. Last time alifanya PG, alisema his hands are what?
Aya.
Okay.
Tied.
Wacha tuende kwake Anthony. Anthony.